Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, bwana, siku zote kuna misomo mingi sana ambayo huwa inafundisha. Wanasema kwamba kizuri huwa kinajiuza. Yaani kizuri basi sokoni kinajiuza. Diamond anazidi kudhibitisha ukubwa wake katika muziki wa Bongo Flava, na hiyo inawapa furaha sana mashabiki wake wengi walioko Tanzania na wengi ambao wamekuwa wakimsupport mzee mzima Diamond ya sasa katika harakati zake za kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafahamika duniani, lakini pia anapeperusha bendera ya taifa lake la Tanzania. Diamond alifanya show kubwa sana kule nchini Marekani, Atlanta, na show yake hiyo imeweza kuzaa matunda kwa sababu ni show ambayo walihudhuria watu wengi sana. Namaanisha kwamba katika tiketi ambazo zilikuwepo ni kwamba zote ziliisha na mzee mzima Diamond akaweza kuivunja rekodi hiyo. Kwa watu baadhi ambao wamekuwa wakishuhudia show mbalimbali za mzee mzima Diamond, bila shaka watakuwa na maswali mengi sana kwa hili ambalo limetokea, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watu wanasema kwamba ile sio show ambayo Diamond alifanya juzi, bali ni show ambayo ilifanyika kipindi cha nyuma hapa Tanzania, na wameamua kupost clip ili kuonekana kwamba mzee mzima Diamond aliweza kujaza uwanja kule nchini Marekani. Lakini kwa kitu ambacho kinaonekana na kwa kitu ambacho Diamond aliweza kukiposti ni kwamba show ile ilikuwa ni kubwa sana, na pia anasema kwamba ameweza kufanikisha kitu ambacho mashabiki zake kwa muda mrefu wamekuwa wakikiota kwa mzee mzima Diamond kuweza kujaza uwanja mkubwa akiwa yuko nje ya Tanzania. Kitu ambacho siku ya jana Diamond amekifanya, Zari the Boss Lady pia alikiona na kuweza kumpongeza mzee mzima Diamond kwa kile ambacho anakifanya. Anamuita Simba wa Afrika. Ni msanii ambaye kiukweli baadhi ya wasanii wengi wanatamani kuwa kama Diamond na wanatamani kuwa na mafanikio makubwa kama jinsi ambavyo alivyo mzee mzima Diamond. Kuna timu tofauti tofauti za wasanii mbalimbali Tanzania kwa sasa ambazo zinakuwa zinafuatiliwa sana. Ukienda kwa timu Diamond pia kuna mashabiki ambao wanampenda sana, lakini pia kwa timu Harmonize, timu Konde Gang, timu Konde Boy, lakini pia kuna timu Alikiba. Lakini kwa sasa kuna timu mbili tu ambazo hizi zina mchuano mkubwa sana, kwa sababu kitu ambacho amekifanya Diamond siku ya jana, wengi wanasema kwamba amefanya kitu kikubwa sana, lakini baadhi ya timu tofauti tofauti wanasema kwamba hakufanya kitu kikubwa, badala yake ameunganisha viklipu vya show zake ambazo zilikuwa hapa Tanzania. Kwa hivyo kwa wale ambao umeshuhudia story hizo, bila shaka utakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza, lakini kitu ambacho Diamond amekifanya kule nchini Marekani ni kitu ambacho kiukweli msanii mwingine wa Tanzania hakuwahi kukifanya, lakini pia labda haitakuja kutokea kitu kama hicho, kwa sababu vibe la mzee mzima Diamond kwa siku ya jana lilikuwa ni kubwa sana na alifanya makubwa sana kule nchini Marekani. Aliperform nyimbo mbalimbali, nyimbo ambazo zimekuwa zikivutia watu wengi sana na nyimbo ambazo watu wengi wamekuwa wakiziimba hata kama hawajui lugha ya Kiswahili, au sio? Kwa hivyo Zari the Boss Lady aliweza kumpongeza mzee mzima Diamond kwa kitu ambacho amekifanya, huku akiwa anamuita kwamba ni Simba wa Afrika, msanii ambaye mara nyingi amekuwa na uthubutu mkubwa sana na huwa akiamua kitu mara nyingi hashindwi kukifanya kitu hicho kuwa ni kikubwa. Bwana, siku ya jana bwana, show ilikuwa ni kubwa sana, na baadhi ya picha ambazo unaziona hapo ni picha ambazo ni za show hiyo ambayo Diamond aliweza kukifanya siku ya jana, na baadhi ya watu kuweza kumpongeza, wakina Lukamba, wakina Juma Lokole, Uncle Shamte, wakina Bi Sandra, lakini pia managers wake nikimaanisha Butale, wakina Salam SK na baadhi ya watu ambao wako chini ya record label ya WCB Wasafi walimpongeza sana mzee mzima Diamond kwa kitu ambacho amekifanya. Diamond alienda na watu baadhi kule nchini Marekani, alikuwepo Romy Jons kama DJs wa Diamond, ambapo pia alionekana akiwa na vibe kubwa sana katika show hiyo. Kiukweli ni kwamba watu wengi walikuwa hawajategemea kwa kitu ambacho kimetokea, ni kama surprise, kwa sababu baadhi ya watu walishuhudia kitu ambacho kilitokea, kwamba show ilikuwa ni kubwa, vibe ilikuwa ni kubwa, mashabiki wanaimba, Diamond anaimba, kitu ambacho kimeonyesha kwamba Diamond ana ukubwa mkubwa sana, yani ana ukubwa kwa hapa Afrika lakini pia duniani kiujumla, kwa sababu tukiangalia taifa la Marekani, wasanii wakijaza baadhi ya viwanja vya kule, basi wasanii ni wakubwa na ni wasanii ambao waangaliwe kwa jicho la tatu, hasa mzee mzima Diamond kwa kitu ambacho amekifanya Ni kitu ambacho kinamaanisha ni mkubwa sana, lakini pia ana uwezo mkubwa kama jinsi ambavyo aliwahi kuzungumza kwamba kwenye upande wa stage hata asimamishwe na kina nane, labda Beyonce tu ndiye ambaye anaweza kumshusha katika jukwaa, lakini baadhi ya wasanii wengine atachuana nao, na kwa uwezo wake alionao ana uwezo wa kuwashinda na vitu kama hizo. E bwana, kwa ambaye umeshuhudia hiyo show, nikimaanisha uliona klipu hizo za hiyo show ambavyo jinsi ambavyo ilikuwa, vibe ilikuwa ni kubwa, bila shaka una uwezo wa kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Unaambia kwa upande wako unahisi kuna msanii gani ambaye ana uwezo wa kufanya kitu ambacho Diamond amekifanya? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha ile kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Hivyo cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi, nikimaanisha kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kufanya hivyo, na hapo nakuhakikishia kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata story na video kali kutoka hapa Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.